Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kupitia katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Kedmon Mapana amesema kuwa baraza limefanya maboresho ya kanuni za mwaka 2018, ambapo maboresho hayo ya kuwa na kanuni mpya yatakuwa wezeshi kwa wasanii na wadau wa sanaa, na mwezi Julai rasmi zitaenda kuanza kutumika.
Wadau wengi wameshatoa maoni, wakwepo wasanii, lakini watumishi wa management wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia maafisa utamaduni nchi nzima wameshatoa maoni, lakini pia mashirikisho ya muziki, shirikisho la muziki, shirikisho la sanaa za maonesho na shirikisho la sanaa za ufundi, wote wameshatoa maoni ya kanuni hizi. Kanuni 67 na vifungu vidogo 251 vimepitiwa. Kanuni 67 vifungu vidogo 251 vyote vimepitiwa. Kanuni vifungu au vifungu 48 vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Na ndio maana nilisema lengo la maboresho ya kanuni hizi ni kuzifanya kanuni wezeshi kwa ajili ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo vimependekezwa vifungu 48 vifutwe kwa sababu mbalimbali. Lakini pia vifungu 194 vimependekezwa kufanyiwa maboresho. Vifungu vipya 37 vimependekezwa. Tena kuna vifungu vipya ambavyo vimependekezwa 37. Katika sehemu ya tatu kuna maeneo mapya pia yamependekezwa. Kwa hiyo kuna vifungu 37 vimependekezwa kuongezeka, lakini kuna sehemu tatu mpya kabisa ambazo hazikuwepo na zenyewe zimependekezwa kuingia. Sasa labda hapo kwenye sehemu mpya tatu ambazo zinapendekezwa nizitaje kidogo. Kutakuwa na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Hili halikuwemo kwenye kanuni zijazo za sasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba ziwe na sehemu kabisa ambayo inajikita na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi.
Dr. Kedmon Mapana ametolea pia ufafanuzi kuhusiana na tozo mbalimbali kwa wasanii, na kuanzia mwezi Julai mwaka huu wasanii waliopo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki watatozwa 250,000 badala ya milioni 1.
Swala la usajili wa msanii binafsi na kibali kutoka 40,000 tunapendekeza kushuka mpaka 20,000. Maana yake usajili 10,000 na kibali 10,000 kuanzia Julai 2024. Lakini pia ma DJ wanafahamu kabisa sasa hivi wanasajili kwa 40,000. Wanasajili kwa 40,000. Lakini nao hao tumesema ma DJ wako wengi, hata kule vijijini wako, hebu nao tuwashushie ili waweze kujirasimisha kwa wingi. Kwa hiyo kutoka 40,000 ma DJ wao wameshushiwa mpaka 10,000. Milioni 1 kwa wasanii wanatoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sikizeni kwa makini sana hapo. Wanaotoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka Kongo, zile nchi zote ambazo ziko kwenye umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tozo ya msanii kuingia hapa nchini tunapendekeza kupungua kutoka milioni 1 mpaka 250,000.
Licha ya kuwashirikisha wadau mbalimbali wa sanaa kutoa maoni yao juu ya kanuni hizo, bado limewapatia siku 7 kwa mara nyingine kutoa maoni yao. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.